Dawa utumii sasa kama mgonjwa. Kwa sababu gani nasema utumii dawa kama mgonjwa
Mm. Sasa hivi sikuwa natumia mara moja kwa siku.
kwa siku? Sasa itabidi uendelee kutumia mara moja kwa siku. Kwa sababu gani?
Mm.
Kuna vitu viwili mimi vinanipa faraja katika hichi kipimo. Sasa hivi tuna dakika 10. Okay, labda hicho kimeonyesha kwa mbali, hichi kimeonyesha kwa mbali. Kimeonyesha wiki. Hichi kimeonyesha negative. Si ndio?
Ndio.
Sasa tukipe muda, yani tukupe muda wa siku 30. Je, itatoa picha hii? Tukiwa tena muda mwingine wa siku 30, itatoa picha hii? Kama haitoi, inatoa picha hii negative. Sasa tutakuwa tuna la kusema, tutakuwa tumemaliza biashara. Lakini kitu kingine, kama uliwahi kusema tena, bahati nzuri uliwahi kusema inawezekana umepata dawa ya kuharibu antigen. Si ndio kitu kwa lugha umewe ulisema?
Unaweza ukaa kwamba yaani kuna maswali watu unaweza ukajiuliza, hii dawa inafanya nini
Wakajiuliza hii dawa ina, na mimi swali moja najiuliza.
mpaka mtu awe negative? Ina maana je,
Aha.
inakula wale antigen kwenye damu?
Antigen.
Na maana kila antigen.
Sasa kama kweli inakula antigen, unabakiaje na virusi? Kwa sababu ili uwe na virusi lazima ichore mistari miwili. Kwa nini hawakuanza kuangalia viral load? Wameanza kuangalia antigen. Wameanza kuangalia antigen kwa sababu kuna this message, ili twende hatua ya kwanza. Sasa kama message hakuna, tunasemaje antigen zimeondolewa? Tena wewe ndo mzuri, maana wewe daktari. Wajua ulinipa mawazo kwa sababu kweli Mungu wangu, hivi daktari ananiuliza ile au anaulizia wenzake? Kwa sababu mimi na mtu tukienda kupima, mimi nikiambiwa na mstari mmoja nitaambiwa wewe nenda zako.
Ndio.
Kwa nini haliji ile swali kuna dawa umetumia imeharibu antigen? Linakuja baada ya wewe kuwa positive, kuwa negative.
Mimi nasijiuliza ni ile hali ya kutoka positive kwenda
Wanasema ukiwa positive huwezi kuwa negative kwa sababu damu yako itakuwa na memory, yani inaacha kumbukumbu.
negative, kwamba ishatengeneza wale antigen.
Antigen kwa sababu ndio kumbukumbu, lazima uwepo kwenye damu.
Eh, eh, ndio
Sawa? Okay, fine. Wale wanakuja baada ya mwili kuwa na umevamiwa na virus, wao wanakuja kama kutoa taarifa.
mvamiwa, ndio, ndio.
Swali langu, hadi dakika 13 antigen hawapo. Hii dawa ikiwa imeondoa antigen, itakuwa imeondoa na virus wote au itakuwa imeondoa antigen virus imeacha?
Ndio sasa si
Ndio maana nilipata wakati mgumu nikasema mtu atauliza swali hilo atakuwa anachekesha sana kwa sababu
au labda
tengeneza swali.
kwa mfano umekuwa negative kama hivyo, alafu ukaacha kutumia dawa labda kwa wiki 2 hivi kwa mfano,
Mimi nimeonyesha dada mmoja yeye ana maswali kwa sababu si mwalimu yule, ana maswali maswali kidogo na anafuatilia sana.
ina maana
Katumia hizi ARV miaka kama 10 na kitu hivi, zaidi ya 15. Sasa akanisikiliza kwenye YouTube akanitafuta, lakini kanitafuta ananiambia nilikuwa kidogo na wasiwasi, yani siamini kitu kama kinawezekana, lakini kinachonifanya nikutafute ni kule kudhalilika na kudhalika wakati naenda kuchukua dawa, kwa mujibu wa kauli yake.
mm,
Nikamtibu mwezi mmoja ikasoma negative. Tunarekodi hivi hivi vipimo vyake, tunapiga picha. Nikamwambia tukupe miezi miwili, ikasoma negative. Hivi vipimo vimetoka vipya. Nikamwambia bwana, kuna vipimo nimenunua, nimeambiwa hivi ndo yani the best wenyewe wanaita. Sasa wewe sasa hivi ushakaa miezi 4 bila kula dawa. Haya, dakika 15 tumemaliza. Sasa naongeza dakika zangu mimi 5 za ziada.
Tuone ndani ya dakika 5 kipimo